Mpenzi mtazamaji wa TJTV Online, leo tuko na consultant wa afya anaitwa Angel. Tutaongea naye mawili matatu, atuambia nini kuhusu afya, maana tunavyojua mtaji hasa wa mwanadamu ni afya. Ungana nasi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Angela Edric Luvuvu na ni mtaalamu wa mambo ya mifupa. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema kwamba mtaji wa binadamu ni afya, ni kweli, na mimi niko katika kipengele cha mifupa. Kama tunavyojua mifupa ndio imebeba miili yetu, na ikiwa mifupa utapata shida kidogo, basi kwa vyovyote vile utakaa chini au utalala chini, hutanyanyuka. Sasa mimi ninachowaambia Watanzania wenzangu ni kwamba waboreshe sana afya zao za mifupa. Wajitahidi kula vyakula ambavyo vinaongeza calcium, vitamini E, vitamini D, ambavyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika mifupa yetu. Mfupa ukisagika hata kidogo tu katika joint au goti, basi hutaweza kutembea wala hutaweza kufanya shughuli yoyote. Ninawashauri sana Watanzania wenzangu, tujali sana afya zetu, haswa leo kwa sababu naongelea mifupa, basi tujali afya ya mifupa. Chanzo cha mifupa kusagika wakati mwingine ni ulevi uliozidi, kufeli kwa figo, lakini pia kufanya mazoezi sana na kutaka kuwa na mwili mdogo kuliko ambavyo unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unafanya mazoezi sana, unajinyima sana kula, unapojinyima kula sana, hapo hapo unasababisha upungufu wa calcium katika mifupa yako, hivyo kusababisha mifupa iweze kusagika kwa urahisi, na hiyo ni baadhi tu ya sababu zinazosababisha mifupa kutokuwa na nguvu au kuharibika.
Okay.
Kwa lifestyle ya sasa hivi ya maisha tunayoishi, ulaji ni mbovu sana. Tunakula vibaya sana, hatuli vyakula vyenye lishe, vyenye madini, vyenye vitamin. Tunakula vile vyakula ambavyo vina sumu zaidi ambayo inazidi kuharibu afya yetu. Kwa hiyo sasa hivi hata watoto wadogo au wa umri wa kati tayari unakuta wanakuwa tayari wana tatizo la mifupa. Kwa hiyo mimi nashauri jambo hili lianzie kwenye familia, lisisubiriwe mpaka uwe mzee. Watoto wetu tunaweza kuanza kutumia virutubisho kama mafuta ya samaki, yanasaidia sana mifupa. Kwa hiyo mama akiwa mjamzito anaweza kuanza kutumia mafuta ya samaki, kutumia calcium, hiyo inajenga mifupa tangia mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo hiyo itazuia hata atakapokuwa mkubwa hataweza kupata matatizo kirahisi ya mifupa. Karibu tuongee, tupeane tuongee tu, nikusaidie kwamba utafanya nini sasa, utatumia nini ili kurudisha kile ambacho kinapotea kwenye mwili wako. Kama unashindwa, ulishafeli toka mwanzoni, sasa hapo ulipofikia huna jinsi tena. Karibu sana, mimi niko tayari kuongea na nyinyi na kuwasaidia nini cha kufanya. Dalili zake unaweza ukakuta unachuchumaa chini, ukishuka kusimama ni shida, ukisikiliza kwenye magoti huku magoti yanalia kaka kaka kaka, yani tayari jua tu hapo kuna tatizo. Ukitembea kidogo au kufanya mazoezi tayari mguu umeshtuka. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo zinaweza kusababisha kuona kwamba tayari nina changamoto ya mifupa, au mgongo kuuma, maumivu makali ya mifupa. Hizo tayari inakuwa ni dalili ya kwamba tayari kuna upungufu mkubwa wa vitamini na madini katika mifupa yako. Watu wenye miili mikubwa sana wanazidiwa, mifupa inazidiwa. Kila kitu kwenye mwili wa binadamu kimepimwa. Kwa hiyo endapo utazidisha uzito, mifupa inashindwa kubeba ule uzito wa mwili. Kwa hiyo kuna wastani ambao unatakiwa ulingane na mwili wako, urefu wako na uzito wako. Sasa pale urefu na uzito vitakapotofautiana ndio hapo unapata shida. Kwa mfano ukipunguza sana chini ya urefu wako utapata shida, na ukiongeza zaidi ya urefu wako utapata shida, uzito huo ukiongezeka. Kwa hiyo lazima kila kitu kiwe katika kioo kimekontroliwa. Sisi ofisi zetu ziko hapa Dar es Salaam, Ubungo Riverside, na unaweza pia ukanitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii kama inavyoonyeshwa hapo kwenye screen, na pia namba zangu za simu ni 0712 90 54 44. Karibuni sana.
Kama alivyosema kwamba mtaji wa mwanadamu ni afya, hasa ukiwa na afya unafanya kila kitu. Basi unaweza kumtembelea kama nilivyokuambia, ametaja namba zake za simu, utamtafuta yeye, ofisi yake amesema ziko Riverside Ubungo. Karibu sana, ungana nasi siku nyingine. Kwa leo tunamalizia hapa. Asante sana. Nakushukuru sana bwana Dana, dada Angela. Karibu sana siku nyingine TJTV.